Kwenye mashindano ya SHIMMUTA ambayo yanafanyika kwa mwenye mkoa wa Tanga, na hali ya vikosi vyetu inaendelea vizuri. Leo hii tumeweza kucheza mchezo wetu wa mwisho wa football na tumeweza kufikisha pointi ambazo zinatosha kabisa kwenda hatua ya 16 bora. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vikosi vinaendelea vizuri. Mpaka sasa hatuna majeruhi wa kutisha. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vikosi vyetu vinaendelea vizuri. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Malengo yetu ni kuangalia kwa jinsi gani tunaweza tukavuka 16 bora na kwenda hatua ya mbele zaidi. Lakini kwa kuwa kikosi chetu kimekuwa kikifanya vizuri mwaka hadi mwaka, hatua ya 16 bora kwetu ni hatua kubwa sana katika mikakati yetu ya kuboresha vikosi vyetu katika michezo yetu hii ya SHIMMUTA. Mbali na mchezo wa mpira wa miguu na mpira wa pete, tumeweza kushiriki pia mchezo wa magunia, tumeweza pia kushiriki mchezo wa riadha mita 1500. Kwa hiyo utaona kwenye mchezo wa magunia upande wa wanawake tumeweza kupata nafasi ya mshindi wa pili, kwa hiyo tuna uhakika wa kupata kikombe. Kwa hiyo utaona kwa jinsi gani mafanikio ni makubwa ya TPHPA katika michezo ya SHIMMUTA Tanga 2022. Kuna michezo mingine ambayo itafuata, mchezo wa darts tunaye mshiriki, mchezo wa draft tunao mshiriki, lakini pia tunao washiriki ambao wanashiriki mchezo wa karata. Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia sana mafanikio mpaka tulikofikia, na tuna imani kabisa kwamba bado mafanikio makubwa yanakuja kwenye michezo ya SHIMMUTA 2022 yanayofanyika hapa Tanga.